Je, wazazi wa zamani miaka 50 iliyopita wangetumia uvuvi kama huu uliopo sasa, tungekuta samaki? Haiwezekani. Lazima tuelimishe wananchi wetu waache uvuvi haramu, uvuvi wa ovyo ovyo. Lake Victoria miaka 10 tu, leo ni 50% ya samaki. Miaka 10 ijayo Victoria hakuna samaki hata mmoja. Hakuna. Hivyo hivyo maziwa yote yatakuwa ni hivyo hivyo.
Taarifa. Taarifa.
Toa taarifa.
Sijamuona mtoa taarifa. Mheshimiwa, nimekuona. Mheshimiwa Latifa, eh?
Sabrina Sungura. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Sabrina, endelea.
Nilipenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba anasema Ziwa Tanganyika watu wanavulia mpaka vyandarua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea mkoa wa Kigoma na ni mkoa ambao Ziwa Tanganyika tuna asilimia kubwa sana ambayo ipo mkoani kwetu. Samaki wanaovuliwa katika Ziwa Tanganyika hawafiki hata robo, kwa sababu ziwa lile lina kina kirefu sana na wavuvi wetu wana dhana ambazo ni dhaifu sana za kuvulia. Kwa hiyo kuna samaki wengi sana ambao hawavuliwi kabisa. Kwa hiyo mzungumzaji aongee ukweli ambao upo kwa wananchi.
Mheshimiwa Spika, huyu hajavua, mimi nimevua tangu utoto wangu. Mpaka sasa piga simu kwa afisa uvuvi Kipili, atakwambia vyandarua vingapi vimekamata. Kwa ushahidi vyandarua vinavua, wewe hujui chochote, wewe hujaingia majini. Mwanamke gani akaingia majini kuvua? Acha kudanganya bunge. Mheshimiwa, lazima hivi samaki tumepewa ni sisi na vizazi vijavyo. Haiwezekani mtu kusapoti uvuvi haramu. Lazima tuelimishe wananchi wetu waache uvuvi haramu. Leo samaki nenda Ziwa Tanganyika, wanakuja Wakongomani. Sisi Tanganyika wetu huku hawaendi Zaire kuvua, lakini nenda kwenye visiwa vya Mbuna, nenda Mandakerenge, wamejaa Wakongomani na nyavu haramu wanavua samaki na dagaa. Yasema na ziwa, alishaingia ziwani kuvua huyu. Haiwezekani. Hizi samaki tumepewa za urithi kulinda vizazi vijavyo. Leo tungekuwa sisi tunavua, wanavua vizazi miaka 15 iliyopita, hakuna samaki. Mfano toleze Ziwa Rukwa, Mheshimiwa Spika. Muulize Malocha, mbunge kule Ziwa Rukwa, waulize wabunge wa Ziwa Rukwa, hakuna samaki Lake Rukwa. Samaki zote zimekwisha, na ilikuwa samaki maroli na maroli wampeka Zambia kuuza. Leo samaki Lake Rukwa hakuna. Hivyo hivyo na Ziwa Tanganyika. Mwezi ukianza tu mwezi wanaingia kuvua migebuka, ndugu yangu, haijafika hata inchi 6 inchi 7, wanaita nyamnyamu. Na migebuka kawaida ungoje wewe mikubwa, lakini wanaingia kuvua kuharibu samaki. Mpaka wanatupa kule Ziwa Tanganyika, wanatupa. Haiwezekani. Haiwezekani. Hizi tumepewa rasilimali ya sisi na vizazi vijavyo. Haiwezekani samaki waingie kuvua jinsi wanavyovua. Nimeona viwanda vilivyokuwa Lake Victoria. Leo viwanda vimebaki nusu. Hakuna viwanda. Leo lazima tulinde vizazi vya samaki vinavyozaana samaki. Ile sheria ya kuvua mita 500 toka mwambao wa Ziwa Tanganyika haitekelezeki. Jana tu nimepigiwa simu na mtu wa Kabwe. Kuna kokoro zaidi ya 10 zinavuta kule Kabwe. Nimempigia bwana samaki simu. Chunguza hizo kokoro kwa majina ninao. Kokoro inavuta kila kitu na mayai na kila kitu. Inaharibu samaki. Ndugu zangu, tusitake kupata kura kwa ajili ya kubembeleza ili tuharibu uchumi wa nchi. Hatuendi, tuelimishe watu wetu. Hatuwezi kubembeleza wabunge na madiwani ndio wanaharibu nchi hii kwa kubembeleza kura, kudanganya wananchi. Tuwe wa kweli. Hatuwezi kwenda kinyume tuharibu uchumi wa nchi. Nachangia habari ya mifugo. Mheshimiwa, tumenunua ndege Bombardier kwa ajili tunasema kwa kukuza utalii. Tukuze utalii, tutakuza utalii kwa kuja kutazama ng'ombe katika nchi. Tutakuza utalii wa nchi kwa kuja kutazama ng'ombe, kutazama twiga na tembo na simba na chui. Leo tunataka tupunguze mbuga za wanyama kwa ajili ya wachungaji. Ndugu zangu, tufuge kisasa, sio tuchunge chunge uchungaji, hatutaki uchungaji. Ng'ombe ukimkuta kachoka, mchungaji kachoka, haiji. Hakuna ng'ombe zaidi ya kilo 150. Ukimchinja ukitoa mautumbo na kila kitu kilo 100 au kilo 70. Huo ni uchumi, utasema mimi nakuza mifugo? Haiwezekani. Lazima tuige nchi zinazoendelea kwa ajili ya ufugaji. Hatuwezi kuwa wachungaji kila siku. Mchungaji anachoka, ng'ombe anachoka, haiji. Lazima watafute sehemu ya kuchungia mifugo yao, wakae sehemu moja, sio kuhamahama. Leo nazungumza habari ya Nkasi. Kuna ng'ombe zaidi ya 130,000. Nkasi ilikuwa sehemu ya kilimo, sasa imekuwa mwisho italeta migogoro kwa ajili ya wachungaji. Wanakuja na mifugo, mifugo inakondeana kila sehemu, wanataka majosho. Na serikali, ndugu zangu, tufuge ng'ombe wa kisasa. Tuna ng'ombe zaidi ya 25,000 lakini hata maziwa hatuna. Nyama ya sasa hatuna, tunaagiza nyama ya kisasa nje kwa ajili ya watu wale nyama. Nyama ukitaka steak hakuna nyama steak. Maana yake ng'ombe kakona ni mfupa mtupu. Haiji.
Lazima tupunguze mifugo, tufuge mifugo yenye uwezo ili ng'ombe afike kilo 800, kilo 900. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa wachungaji sehemu zote tunakwenda barabarani kuchunga. Hakuna hicho kitu. Lazima tufuate sheria. Sheria ni msumeno. Haiwezekani wewe kukutetea hapa kwa ajili ya kuja kuomba kura. Hata mimi niliingia bungeni kwa kuomba kura, lakini nasema ukweli, watu wangu wananisikia. Siwezi kuwatetea wavuvi haramu wanakokoa kila kitu mpaka mayai ya samaki, na mjukuu wangu aje kuvua wapi? Siwezi kumtetea mfugaji anaharibu ardhi, mito inakauka, maji vyanzo vya maji vinakauka, tutakunywa wapi maji? Wakati nchi yetu imebarikiwa na maji nchi nzima, lakini leo vyanzo vya maji vyote vimekwisha. Haiji. Hatubembelezi kura kwa njia namna kudanganya nchi. Tuwaelimishe wananchi wetu, tuwe katika sawa, ili tutakwenda sawa. Hata akija kiongozi anaharibu nchi, ndio kumchagua huyu. Haiwezekani. Lazima tuende sheria kwa sheria, tufuate sheria. Sheria tumetunga bungeni hapa. Tumetunga bungeni sheria hapa. Hakuna sheria Mpina amezitoa mfukoni kwake akaenda kwa wavuvi. Hakuna. Sheria zimetoka bungeni hapa. Hazikutoka popote sheria. Sheria ni msumeno. Hata